Ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa kwake Wakili Olengurumwa ameandika haya kupitia kwa kile ambacho kinaonekana kupitia kwenye CUF mara baada ya Ibrahim Lipumba kuweza kushinda tena wenyekiti wa chama hicho. Sasa ameandika haya yafuatayo. Amesema Profesa Ibrahim Lipumba ametangazwa mshindi wa wenyekiti wa CUF Taifa, akiwashinda makada 7 waliochuana nao kwenye nafasi hiyo. Matumaini na imani ya wanachama wa chama cha wananchi CUF yamebaki vile vile kama ilivyokuwa miaka 25 iliyopita baada ya kumchagua tena Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti wao wa taifa. Profesa Lipumba anakuwa wadhifa huo baada ya kupata kura 216 katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho, akiwashinda wenzake 7 waliokuwa wakichuana katika nafasi hiyo. Hii inampa nafasi mwanasiasa huyo aliyobobea katika masuala ya uchumi ya kukiongoza chama hicho kwa miaka 5 ijayo na hivyo kuweka historia kuwa mwenyekiti wa chama cha siasa mwenye miaka 30 nchini. Katika uchaguzi huo uliofanyika Jumatano Disemba 18, 2024, Profesa Lipumba ameshinda kwa kura 216 kati ya kura 592 halali zilizopigwa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa chama hicho Mashaka Ngole, anayemfuatia Profesa Lipumba ni Hamadi Masauni aliyepata kura 181. Aliyekuwa makamu mwenyekiti wa CUF Bara Mafta Nachuma ndiye aliyefuatia akipata kura 102, huku Wilfred Lwakatare akipata kura 78, kisha akifuatiwa Juma Nkumbi aliyepata kura 6, Athumani Kanari kura 5, Chifu Yema na Nyutila Chiwale akiwaambulia kura 2 kila mmoja. Kwa upande wa nafasi ya makamu mwenyekiti bara, Othmani Nduga ambaye ameibuka na mshindi akipata kura 182 kati ya 533 halali zilizopigwa. Dunga alifuatiwa na Milaji Mtimbiliko aliyepata kura 155, Magdalena Sakaya mwenye kura 140, Juma Ntumbi mwenye kura 34, Mohamed Ngulangwa mwenye kura 29, huku Koimein Rwihula akipata kura 18. Jumla ya kura 542 zilizopigwa katika uchaguzi huo, huku 533 zikiwa halali na 9 ziliharibika. Ngole ametangaza pia matokeo ya uchaguzi wa makamu mwenyekiti Zanzibar uliokuwa na wagombea watano katika nafasi hiyo. Mbaruku Sheikh Salum aliyepata kura 159 ndiye aliyeibuka mshindi, huku Husna Mohamed Abdara akifuatia kwa kupata kura 150. Aliyefuata ni Halum Mohamed Hamis aliyepata kura 117, kisha Ali Rashid Ali kura 74 na Mohamed Habibu Mia akipata kura 56. Katika uchaguzi huo kura 7 ziliharibika kati ya 563 zilizopigwa. Baada ya matokeo hayo, Ngole amesema uchaguzi wa ngazi ya wajumbe wa baraza la uongozi utafanyika. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza hapa na kutupatia taarifa hizo Wakili Olengurumwa mara baada ya kuona sasa uchaguzi wa CUF namna ambavyo umeweza kufanyika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.